XXL Clouds FM live kutoka Dar es Salaam. Tuko na M to the P in the building.
Ora ora.
Tupo na Tigo na Nokia ambao anasababisha Hot 3 3.
Yes sir.
M to the P ameachia single yake mpya ambayo amemshirikisha Chege, yupo pia Country Boy pamoja na Mira pale kati.
Mirror.
Umeona bana, ameshazungumzia kwa nini amewashirikisha hawa jamaa. Nakumbuka the last time tumeongea M to the P, uliniambia kwamba mlikuwa tayari, mko tayari kwa ajili ya kumsindikiza Ngwea airport kabla ya safari yake ya kurudi Bongo Dar es Salaam. And then baada ya hapo ndo haukumbuki kitu gani ambacho kilitokea exactly. Tungefurahi kusikia kutoka kwako, yani mlipati muda gani siku hiyo na mnahisi kuna kitu chochote labda mliwekewa kwenye kinywaji kikawafanya mpaka mkapitiliza kwenye usingizi ama
Anakuwa mzito sana kupiga hizi story bwana. Hili ni swali lako mzazi. Masambe wena. Oya Masambe baba. Masambe basi bana.
Kwani tuweke chini ya kapeti, tutaviongea hivi vitu bwana kweli. Sure. Mimi vinaniuma pia kwa sababu nikianza kukumbuka tulipopati mpaka tulipofikia, mpaka jamaa anaondoka, mimi mwenyewe naenda hospitali, unajua siwezi.
Haya basi labda tuambie nini ambacho alikuwa anasema, yani kile ambacho alikuwa anakisisitiza zaidi ni vitu gani?
kwa story ambazo mmepiga siku hiyo ya mwisho na yeye?
Yeah, alikuwa anasisitiza kazi sana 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 kazi, unajua toka nataka mwenyewe arudi huku afanye video, ameki hela kule aje kufanya video zake, video ya No Beef, ya kuna video ngoma kafanya na Mila, kuna ngoma kafanya na nani Jux. Ya, kwa anasisitiza mwenyewe arudi kufanya zile video sana, kwa kazi sana ndio alikuwa kaiweka mbele, unajua. Ya.
Okay.
Masambe wena.
Masambe wena twenzetu, sio ile swali ameshindwa, amesema okay, hawezi kulijibu sasa hivi, lakini kama vile ambavyo umezungumza kwenye huu wimbo wako wa Masambe Wena, kuna vitu vingi ambavyo vimeongelewa.
Ya.
Kipi ambacho wewe ungependa kukikanusha ambacho unakiona sio sawa ama sio kweli kilichozungumziwa?
Vingi vimeongeleka kwa sababu mwenyewe nilikuwa sipo kipindi vitu vinaongeleka, au sio? Mimi mwenyewe niko hospitali. Kwa hiyo nimekuja kuambiwa, unajua? Nimekuja kuambiwa vingi vimeongeleka mpaka mimi nimekuja kuvisikia watu wanaongea hili na lile, hili na lile, au sio? Kwa hiyo ni vitu vingi vimeongeleka. Kusema ukweli ni vingi. Kwa hiyo nadhani hata mwenyewe unavijua vingi vimeongeleka.
Ipi ambayo haikuwa ya ukweli?
Ha?
Ipi ambayo haikuwa ya ukweli?
Vingi havikuwa vya ukweli kwa sababu vilikuwa vya ukweli, yani babu wanaongea bwana jamaa sijui walikuwa wamebeba madawa, amefanya nini. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa sio vya ukweli, kwa sababu madawa hayatoki Bongo, madawa yanatoka Bongo kwenda South, madawa hayatoki South kuja Bongo, au sio? Kwa hiyo vitu kama hivyo hakuna. Kwa hiyo ni uongo mtupu ambao ulikuwa unaongeleka. Yeah.
Tumeelewana eh?
Ya, tumeelewana.
Kwamba mzigo hautoki kule kuja huku. Mzigo unautoa huku unaupeleka kule.
Unatoka hapa unapeleka kule.
Nipe namba ya Masogange ngoja. Naona kama tuelewani hapa.
Hiyo tattoo ya chozi ambayo umeichora ndio hiyo ambayo ulikuwa unaizungumzia kwamba utaichora kwa ajili ya Albert Mangwair au?
Yeah, tatu ya chozi, tatu nilichora muda. Au sio? Tatu ya chozi baada ya kufariki mamangu nilichora hii tattoo. Au sio? Nikachora tattoo ya music kwa sababu mwenyewe napenda music, nikachora tattoo ya music, nikachora melody hapa shingoni. Yeah, tattoo inayokuja soon inaenda tattoo ya Albert, au sio? Tattoo ya Albert nitaichora mgongoni, tattoo kubwa. Then hata sasa hivi unajua nipo kwenye relationship kutafuta mchumba mkali, ninaye mchumba mkali hata kinzalia yule mtoto wa kwanza akiwa mtoto wa kiume lazima aitwe Albert.
Hey.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo movie linaanza kwanza, watafuta mchumba kwanza. Movie linaanzia hapo.
Mchumba sasa hivi, mchumba unajua mchumba ndio yupo kwenye harakati, yupo kwenye sehemu namweka sawa.
Ah, okay.
Yeah, yupo. Yaani yupo ila anaekwa sawa.
Kwa zile kwichi kwichi za kutosha hizi raundi.
Yeah, sasa zikishapigwa vile vitu vya zile ringi zikitajwa sasa zipigwe zile ringi.
Ehe.
Yeah, yule mtoto wa kwanza anahitajika kwanza aitwe Albert akiwa wa kiume, akiwa wa kike ataitwa Pili, jina la mamangu. Au sio? Yeah, sema
Okay.
Lakini mamako ni wangapi kuzaliwa kwao?
Albert soon.
Si wa pili? Ndio maana akaitwa Pili.
Wa pili.
Sasa wa kwanza utamuita Pili, sasa hii maana yake nini?
Au si wa pili?
Eh?
Wa pili.
Wa kwanza Albert.
Ah, wa kwanza yupo.
Wa kwanza Albert.
Yeah, kwanza. Yeah.
Albert yupo feti, elewa basi bana.
Kwani wa pili yupo? Wote hawapo.
Mazako si wa pili kuzaliwa? Ndio maana akaitwa Pili ujue. Babu yako alikuwa mastermind ujue. Asa ni wa kwanza, mwite cha kwanza. Au vipi? Haina noma, M to the P ndio huyu hapa. Shout out to kila ambaye anasikiliza au vipi bana?
Yeah.
Kwa ambao unatuangalia pia mzuka mwingi, huyo ndo Baba Johnny ujue, baba la baba ujue.
Single yake
Au vipi bana? Hiyo naongea na mtu wa TV sio wa radio. Wa radio nasikia foko langu, mzuka mwingi.
baadaye utaweza kuicheki interview ya M to the P kwenye www.millardayo.com.
Masambe wena.
Yes, sir.
Ama nini? Huo ndo mpango mzima, pia utaicheki
Yeah, man.
Alan DJ Fere.
kupitia Clouds TV na pia kupitia djfeti.blogspot.com. Ule mpango wa kufanya foundation umefikia wapi na ni wazo la nani na hizo hela zinaenda wapi?
Yeah, mpango wa foundation ipo chini ya P-Funk Majani na mimi.
Okay.
Nadhani ndio kitakuwa kinafanya hicho kitu. Hiyo foundation nadhani baada ya kurelease nyimbo za Albert, kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana za Albert ambazo pia watu tutafanya, zingine zitakuwa watu wanaingiza vocal, Baba Junior anaweza kaitwa, bwana njoo upige vocal katika hii ngoma, ina verse za Albert ndani yake.
Mi noma.
Kikubwa zaidi kitakuwa kumsaidia Maza. Unajua mama ndio kitu kilichobaki sasa hivi, ndio ambaye anahitaji support kubwa kutoka kwetu sisi. Unajua kila kitu sasa tutakachofanya ni kumsaidia tu yule bi mkubwa ili siku ziende. Yeah.
Ulishawahi kwenda kumcheki mkaongea nyewe wawili?
Yeah, soon nimetoka juzi kati tu, nimerudi Jumapili, wiki nzima nilikuwa Morogoro hii. Nimerudi Jumapili kuja kumzika mamake Professor J. Ndio nilirudi ile siku jioni, nimeingia hapa kama saa 8 saa 9.
Okay.
Yeah, na nikawahi maziko ya bi mkubwa, rest in peace bwana, mama Professor.
Yeah, ulizungumza nini na mama yake na Albert?
Yeah. Yeah, nilizungumza vitu vingi sana. Nilizungumza vitu vingi.
Salam salam tu pole pole zile ni.
Sababu mwenyewe kwanza alivyoniona alilia sana. Unajua? Kwanza mwenyewe anajua kama akimuonaga yule paka mwenyewe akawa anasema bwana wewe ndio Albert uliobaki. Wewe ndio Albert bwana, akalia sana kwa sababu toka kipindi kile cha msiba sikuweza kuonana naye, unajua ni mwenyewe nilikuwa niko tight. Yeah. Kwa hiyo nilikuja kukutana naye juzi, nikabidi nikae naye, nimekaa naye siku kibao kama siku 4 hivi zote za kumfariji.
Okay.
Na next week nadhani na mpango tena wa kwenda, kwa hiyo nitakuwa naenda mara kwa mara yani kama yeah.
Millard ana swali anataka kuuliza. Swali lako ni?
Millard ana swali, ila mimi na swali kuhusiana na Deja Vu Music. Umewahi kuzungumza kwamba una mpango wa kuiendeleza kivipi?
Yeah, na mpango kuendeleza Deja Vu Music kwa sababu wale vijana wapo, vijana walikuwa wanamtegemea sana Albert. Unajua, walikuwa yani kwa sasa hivi yani kama wamevurugwa. Yani kama wamevurugwa. Kwa hiyo yani hawawezi kufanya kitu chochote kwa sasa hivi. Wapo.
Ulishakutana nao?
Yeah, nilikutana nao ndo mpaka Mila hapo nadhani kachukuliwa si na Wema, lakini bado Deja Vu unajua. Ila yule mwingine Jordan, kuna vingine tena mwingine wapo wawili. Kwa hiyo wote bado hawajui nini wafanye, unajua. Kwa hiyo sasa hivi wanahitaji support kutoka kwangu, wanahitaji niwajue niwafungulie vipi milango tena mingine mipya.
Nani wewe?
Sababu sasa hivi ni vitu vipya hata tunavianza, tunaanza upya. Yeah.
Jahazi linafuata, so kama una chochote cha kuambia mashabiki wa M to the P na wa Mangwea pia, time ndo hii.
Yeah, mimi naona kuwashukuru tu.
Masambe wena, bonge la kitu ile lishapenya mzazi. Oi.
Mimi naweza kuwashukuru tu Watanzania wote ambao walisupport kwenye ule msiba, unajua. Sababu sijaongea Clouds FM kitu chochote. Naweza kusema tunawashukuru sana. Nawashukuru wasanii wote waliosupport, unajua wengine wamekuja kunifariji sana, Professor J, Juma Nature, respect my brother Juma Nature bwana. Najua kama unanisikiliza XXL saizi, respect sana, tuko pamoja. Professor, ya pole kwa yote alikokuta, ila nadhani maisha yanaendelea. Ya na wasanii wote ambao wanahitaji.
Na kila mtu yani. Watu walikuwa wengi yani.
Ya na kila mtu wa Tanzania wote. Ya Watanzania wote nawashukuru sana kwa kuniombea dua zao. Mimi mpaka sasa hivi naweza kuongea hapa kwenye XXL kwa sababu ilikuwa tayari Feti alishatangaza mimi nishadanja.
Masambe wena. Asa hii manake nini bana? Feti wewe unamaanisha au? Sema message zilikuwa nyingi nyingi. Wewe umejua nini Feti bana?
Oh yeah.
Feti nimesikia kabisa Feti.
Ah ah.
Umeniambia watu Feti.
Feti alisoma message, alisoma message. Feti hawezi kuongea kitu bila kuwa na uhakika.
Feti kweli umenidandisha.
Nani alikuwa mtu wa kwanza kuclarify kwamba haujafa?
Mimi sijui.
Sasa ungewauliza wale wale wakwambie.
Ni Feti mwenyewe ndo wa kwanza.
No, kuna ndugu wa M to the P ambaye ndio alisema kwamba yeah, alikuwa kule kule South Africa.
Na mimi ndo niliongea nao.
Hata mimi wakati nakumbuka wakati nafika Johannesburg nilitumiwa message nikaambiwa kwamba kuna mdogo wake M to the P kabisa ambaye ndo amethibitisha kwamba M to the P amefariki. Nikapewa namba yake ya simu, nikampigia simu tuonane, lakini sikumuona tena, na namba yake ni ya kule kule South Africa, yeye mwenyewe yuko South Africa. So yule ndo alithibitisha mpaka hata vituo vya television vikubwa viwili vya Tanzania vilitangaza kwamba M to the P amefariki.
Sauti yako imeenda wapi? Okay, ngoja nikwambie. Mimi niliongea, okay, one minute, niliongea na Duli, alinipa namba ya ndugu yako. Nadhani sister yako anakaa Chalinze wapi? Nikaongea naye.
Mlandizi.
Wapi?
Mlandizi.
Mlandizi, nikaongea naye.
Yeah.
Nilivyoongea naye akanipa namba ya kaka yako mwingine, nikaongea naye. Kaka yako nikamuuliza, akaniambia mimi nathibitisha M to the P alifariki. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia nimeongea na mdogo wake na M to the P yuko South Africa.
Eh bana, kwa nini story tusikatishe?
Unaelewa?
Jamaa si huyo hapa hajadanja bana.
Ngoja. Si ndio? Ah, yeye anataka kuclarify.
Sasa hii maana yake nini?
Hajafa, I mean amefariki. Nikamwambia hapana, lakini story ambazo nimezipata pia hajafariki. Akaniambia hapana, mimi ndo nakuthibitishia na mimi ni kaka yake na nimeongea na mdogo wake mwenyewe ambaye yuko South Africa, anasema M2 the P amefariki.
All in all, M2TheP yuko hapo.
Sasa yule alikuwa anakaa, yule mdogo wangu anakaa mbali, unajua anakaa Cape Town.
Kwa hiyo yeye ndo katoa habari mbovu.
Yeah, kwa hiyo yeye mwenyewe pia alipata tu habari nadhani. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwa yuko kwete.
We glad kwamba uko poa, so tutakutana next time.
Tunakutakia maisha marefu sana pia.
Yeah.
Au sio?
Bas.
Umesema Masambe wena?
Masambe wena.
Abali.
Eh bana, haina noma, jahazi ndo ambayo inafuata.
Twenzetuni basi.
Ma main pembejeo wasiwasi mwabula.
Mbao!
Sasa Adamu naona.